Inakuwaje mzee?
Kama kawa mzee, inakuwaje?
Shwari kwema.
Kwema.
Jooh Maker, tukiachana na jina la Jooh Maker, jina lako kabisa halisi ni lipi?
Mi naitwa Jerome. Jerome ndo jina langu, lakini Jooh Maker kama unavyojua jina la kutafutia ugali.
Okay. Na Jooh Maker ilikujaje?
Ni swali ambalo watu wengi sana wakiniuliza wanashangaa jibu ninalowapa, lakini kiukweli ni kwamba sikumbuki Jooh Maker ilitokea wapi.
Okay, nakumbuka mimi nilikuona kwenye nini ilikuwa ile ya Super Nyota nafikiri ya Clouds kutokea Morogoro.
Yeah.
Ilikuwa ni mwaka gani ile kwanza?
Super Nyota mimi nilishiriki mwaka 2012.
Okay.
Yeah, ndio mwaka ambao nilishiriki.
Okay. Na baada ya hapo ukawa kimya and then nikaona umeachia kama kazi mbili tatu hivi. Nini ambacho kilisababisha ukimya?
Kama inavyojulikana kwamba nilishiriki mwaka 2012, lakini baada ya kumaliza Super Nyota 2012 kulikuwa na ile tour ya Fiesta. Baada ya kumaliza tour ya Fiesta, mi bi mkubwa ikabidi anikamate na kuniambia, bwana, inabidi urudi shule. I mean urudi shule. Kwa hiyo nikasema da, sio kesi, kwa sababu shule ndo kila kitu. Acha mimi nikimbilie shule, tutajua inakuwaje kuhusu swala la muziki, kwa sababu kipaji kipo, kipaji hakifi. Nikasema sio kesi, mimi nikarudi skuli nikasoma 3 years. Baada ya miaka mitatu, 2015 mimi ndo nimemaliza. 2016 rasmi nikarudi Dar es Salaam kuanza muziki. Mwezi wa 3 2016 ndo nikaachia wimbo wangu, ilikuwa tarehe 31 Machi. Niliachia wimbo wangu Mapenzi ya Kitoto, nilifanya na TID Studios za Lama pale Fish Club. Lakini haikwenda vile ambavyo mimi nilikuwa na expect, na nahisi ilikuwa kwa sababu ya ugeni wa jiji vile vile. Kwa la msingi nikasema hebu ngoja ni scoot kwanza. Ni scoot nifanye nini? Nitulie, nitengeneze connection kubwa ambayo itanifanya nikirudi kwenye game kweli ionekane nimerudi, sio tu nimetoka skuli nimekuja nimefanya alafu nategemea nitapata matunda yale ninayo expect. Kwa hiyo ilivyokuwa nimekomaa kutengeneza connection kwanza ya wadau, japo wanajua Jooh Maker ni nani, Jooh Maker anafanya nini, lakini ni kuwakumbusha kwa kupitia kazi ambazo ilibidi niziandae kwa wingi, niwe na stock ya kutosha, sio stock ile nilikuwa naifanya zamani. Nitafute producer ambaye atakuwa na chemistry na mimi, tutafanya kitu kizuri ili kiweze kuzalisha kile ambacho tunakihitaji. Kwa vitu hivyo vilinichukua muda. That's why watu wakaona ukimya umekuwa mwingi. Alafu kama unavyojua mimi ni msanii ambaye sina management yoyote, nahangaika hivi vitu mwenyewe, natafuta kila kitu mwenyewe. Kwa harakati kama hizi lazima uchukue muda ili uweze kupata kitu perfect. That's why mnaona muda mrefu umechukua.
Shule ulikuwa umerudi, ulikuwa unasomea nini? Na umemaliza elimu gani yani?
Mimi nina diploma, sina degree, lakini diploma ninayo ya record management, lakini certificate nilisomea information technology, kwa hiyo na vyeti vya kozi mbili tofauti.
Okay. Unadhani shule ndo ilikuchelewesha wewe kufanikiwa kwenye muziki baada ya manake muda ule ambao umetoka kwenye Super Nyota ilikuwa ni nafasi nzuri sasa ya kufanya vizuri kwenye muziki?
Mimi ninachoamini na ambacho sitaki wengine waamini, lakini mimi mwenyewe naamini ni kwamba mziki lazima uanzie mjini. Yaani sio rahisi kutokea bush alafu kuja mjini, ni rahisi sana kutokea mjini alafu kujulikana bush. Kwa hiyo ilivyokuwa ni kwamba nimetoka mji kasoro maji blue nikaja mjini kutafuta connection, nimezipata, na hii sasa hivi ni the right time ya mimi kufanya. Sidhani kama nimekujibu swali lako vile ambavyo ulikuwa unauliza.
Sijapata ile, yani nataka kujua wewe binafsi yako baada ya kurudi shule na kipindi kile ambacho umetoka kwenye Super Nyota ulikuwa tayari una nafasi ya kufanya vizuri kwenye muziki, lakini shule ndo zikakwamisha mitikasi ya muziki. Kwa hiyo unadhani kwamba shule imekuchelewesha wewe kwenye muziki au unahisi kwamba bado una nafasi ya kufanya vizuri kwenye muziki?
Mimi nahisi shule ilinifanya nigundue kwamba huu ndo wakati wangu wa muziki. Kwa sababu kitendo cha kwenda shule nimegundua mambo mengi sana, nimejifunza vingi, nimetanua ubongo wangu kwa kuipa nafasi kubwa sana, kiasi kwamba sasa hivi najua industry niendeshe vipi. Ni kwamba mfuko tu haujakaa sawa, lakini kama ukikaa sawa mi hata pasipo management mimi mwenyewe naweza kulihandle. Kwa hiyo shule naweza nikasema haijanichelewesha kwenye muziki, lakini imeniongezea maujuzi ili nikiingia kwenye muziki nifanye vile inavyostahili.
Okay. Mara mwisho nafikiri uliachia ngoma na Stamina kama sikosei.
Ile si ndio ilikuwa ya mwisho kuachia kabla ya kuachia hii inayofuata sasa hivi mpya.
Lakini haikuwa official release. Niliachia tu mitandaoni. Nilikuwa muda mrefu sijaachia ngoma, na nilichokuwa nakifanya kwanza niangalie fan base yangu iko katika upande gani, ina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo sikutaka kuachia official release, lakini niliachia ile ngoma kwa ajili ya kusikilizia upepo, nione watu wamekaa vipi, watu wanamwangalia vipi Jooh Maker, watu kutokana na ukimya wake wanamtazama vipi. That's why nikaiachia vile, afu nikawa natega sikio nione kwamba upepo ukoje. Ila baada ya kugundua nikasema poa, nimechill. That's why nimekuja na official release ya Only One kama hivi.
Katika Only One unazungumzia vitu gani mle? Idea ilikuwaje?
Only One ni wimbo wa mapenzi. Ni wimbo ambao mwanaume anamsisitizia mwanamke abaki kuwa wa kwake peke yake, asishare na watu wengine. Kwa hiyo nilifikiria ni kwamba kila mwanaume anatamani awe na mwanamke wa kwake peke yake. Hamna mtu anayependa kushare. Kwa hiyo nimejaribu kubeba hisia za watu wengi na kuzifanya ziwe kitu kimoja. That's why unaona hivyo, na ndo idea full. Yani ni kitu ambacho kinamrepresent mtu yoyote ambaye anaweza akamdedicate mtu yoyote hii nyimbo. Yani hata wewe vile vile unaweza ukamdedicate mtu yoyote. Na hata mtu unayeniangalia vile vile wa kiume unaweza ukamdedicate wa kike, wa kike anaweza kumdedicate wa kiume, kwamba awe only one wake.
Okay. Video vipi? Tayari ishashutiwa?
Video imeshashutiwa. Malalamiko ambayo nilikuwa nayapata sana zamani ambayo yalikuwa yanasababisha wengine waseme kwamba sisogei kwa sababu nachelewa kushoot video. Video nilipambania kwamba ni shoot mapema kabla ya audio kutoka, lakini audio imeshatoka na video iko tayari ambayo inatoka kesho, kwa watu wawe tayari tu wakati wote wa subscribe YouTube channel yangu ya Jooh Maker, then watakumbana na ya kukumbana na.
Okay. Na video amefanya nani? Director gani?
Kuna director anaitwa Ensa, ni director mzuri sana,
Sasa anafanya gospel sana huyo jamaa.
anafanya gospel lakini anafanya vile vile Bongo Fleva, kwa sababu mimi na Ensa tumekutana muda mrefu sana, kama sikosei ni mwaka 2014 kipindi mimi niko chuo, kama sio 2013. Na kuna nyimbo tulishawahi kushuti video ikatoka kabisa ya Bongo Fleva, nilikuwa nimeshirikishwa by the way hiyo nyimbo, lakini alishuti vizuri, na kadri tulivyokuja kukutana tena hivi uwezo wake ukawa ushakuwa mkubwa sana. Watu wa gospel wanamuamini kwa sababu kesha shuti gospel nyingi. Watu wa Bongo Fleva bado hawajakumbana naye, that's why wanahisi kuwa hawezi kushuti vizuri, lakini baada ya kuona video yangu nahisi itamletea wateja wengi sana na atakula mpunga mwingi sana kutoka kwa wasanii wa Bongo Fleva.
Location zimehusika wapi? Morogoro, Dar es Salaam au wapi?
Cha kwanza inabidi niwaambie watu kwamba kwa sasa hivi mimi naishi Dar es Salaam rasmi muda mrefu tu, na mwaka mzima niko Dar, watu wengi walikuwa hawajui, lakini hiyo nimewapa watu wajue. Alafu kitu kingine ni kwamba video yote imemalizika hapa hapa Dar es Salaam, location hapa hapa Dar es Salaam, msanii niko Dar es Salaam, director Dar es Salaam, so everything imemalizika hapa.
Okay.
Yeah.
Nini sasa ambacho labda watu watarajie kutoka kwa Jooh Maker sasa hivi? Ameingia rasmi kwenye mziki au tena tunagusa afu tunapotea tena tunarudi tena?
Nimepata malalamiko mengi sana, malalamiko ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nikikaa mpaka nafsi yangu inaniuma, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natamani niwe miongoni mwa wasanii ambao everyday wana trend, everyday wanavuta mkwanja mrefu kwenye mziki, kwa sababu naamini na kipaji na watu waliamini na kipaji, that's why wamenileta mpaka nimefika hapo. Kwa hiyo nachoweza kuwaahidi watu, sitawaangusha na wao wasiniangushe kwenye support. Tusapotiane, mzigo juu ya mzigo, mzigo juu ya mzigo, yani wenyewe watasema basi, sio mimi.
Okay. Kama unakuja kwenye muziki sasa rasmi na unafanya muziki wa hip hop, unadhani kuna kitu gani ambacho kimemiss wewe utakifanyia kazi?
Mwanzoni nilikuwa nikifanya ngoma watu wanasema ngoma nagwa, yani kama ngumu sana hivi. Kwa hiyo nahisi mchanganyiko wa commercial na ngumu ndio kitu ambacho mimi naweza nikafanya ili niweze kubeba watu wote ambao wanapenda commercial watabebwa na mimi, wanaopenda ngumu watapenda na mimi. Hata ukisikiliza Only One ni ngoma ambayo verse ya kwanza nimechana, verse ya pili nimeimba, lakini chorus vile vile nimeimba mimi mwenyewe. Kwa hiyo cha kwanza ni kuonyesha watu kuwa nina uwezo wa kufanya kila kitu. Alafu cha pili ni kuonyesha watu kuwa naweza kuchanganya ladha kati ya ngoma ngumu na ngoma laini. Vyote vinaweza kufanyika ili mradi watu wapate kuburudika.
Okay. Kitu gani ambacho unaweza kuambia sasa mashabiki ambao wanakufuatilia na wanafuatilia muziki wako?
Kitu ambacho naweza kukiongea mara nyingi nakifikiria, cha kwanza ni support. Yaani mashabiki zangu naomba sana support kutoka kwenu, kwa sababu Naamini pasipo nyinyi siwezi kuwa mimi hapa nilipo na wala siwezi kuwa yule ambaye nataka kuwa baadaye. Kwa hiyo support ndo kila kitu, na support naamini mtu hawezi kumsupport mtu ambaye afanye kitu kizuri. Mpaka sasa hivi mwamko wa ngoma yangu umekuwa mkubwa sana, mapokezi ni mazuri kiasi kwamba naamini nilichokifanya ni kitu kizuri, so naamini vile vile Watanzania watanisupport kwa sababu wanapenda kitu kizuri. Kwa hiyo nachoomba kikubwa sana ni support, yani ni support ya namna yoyote ambayo mtu yoyote ambaye anajua anaweza kunisupport kwa namna yoyote ili mradi muziki wangu uweze kusogea, mimi nitashukuru sana.
Bado asante sana kwa time yako mzee.
Shukrani sana. Yeah, unataka kuvaa kinyamwezi, utakisiza unataka Mbezi, mimi nasaka mikwanja makwenzi, ila kwenye kutumia unanizima kindezi. Yo yo, it's your boy Jooh Maker. Kunipata kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukanipata Facebook, natumia @Jooh Maker. Vile vile unaweza ukanipata Instagram, natumia @Jooh Maker vile vile. Na unaweza ukanipata vile vile Twitter, natumia Joe_maker_tz. Na hivi punde tunakaribia kuachia video yangu ambayo unaweza ukaipata kwenye channel yangu ya YouTube @Jooh Maker. Wakati wowote naweza nika-upload ile video na uwe tayari mtu wa kwanza kuiona. Shukrani sana.